Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina rahmatil umma shafi'il umma hadina ila sabilillah wa ba'd. Rais kama amekosea cha moyo, lakini niseme haikuwa kazi rahisi. Dunia ikiwa haina vyombo vya habari, anajipanga Bwana Mtume Muhammad kufikisha kazi aliyopewa na Allah ndani ya miaka 23, ikawa dini na sheria zake kashasomesha, wabitali mpaka njia za kufikisha dini pia kashasomesha. Haikuwa kazi rahisi. Ulimwengu wa habari leo, madai wa leo wanashindwa kufanya kazi kwa muda mrefu vyombo wakiwa navyo. Ishara ya mambo mengi sana. Kweli ni mwalimu, lakini pia ni kiigizo. Miaka 23, sheria zote ambazo ndiyo sheria za kuiendesha dunia, mashaka ya dunia yanatokea kisiasa, kiuchumi, kijamii. Solution ilikuwa ni kumshika Mtume Muhammad aliyeitengeneza dunia kwa miaka 23 katika kila nyanja. 21 Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala aliimulika dunia akatoa tangazo, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Aliyemuumba yule ndiye aliyeumba ulimwengu na vilivyomo, aliona hakuna kingine kitakachokuwa ufumbuzi na msaada kwenye jamii zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kujenga hilo alisisitiza mwanzoni, laqad, hakuyaleta maneno hivi hivi tu, aliyatilia msisitizo ili wasikilizaji wapokeaji wapokee kama mwenyewe aliyasema vile alivyotaka. Wallahi, kwa hakika kimeshapatikana kwenu kiigizo cha sawa sawa. Vipi kafundisha kwenye idara ya uchumi, kwenye malezi, kwenye dawa, ishra zaujia, ishra jimaia, kwenye mahusiano ya ndoa kafundishaje, katika mahusiano ya kijamii kafundishaje? Ndiyo ufumbuzi pekee wa ulimwengu. Ikiwa wakati ule, angalia, nilisema dunia haina vyombo vya habari hivi, watu kwa maksudi waliamua moja katika vitega uchumi ni binti zao, wauze binti zao, binti ahudumie familia kwa kujiuza, kipato kiingie katika familia. Alipoleta Bwana Mtume Muhammad hakubaki kwenye kuswali na kufunga tu, bali alifika mpaka kipande hiki 33 Nur, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtagu arada alhayati dunia. Allah anazungumza sasa na wazazi na walezi, msiwatumie vibaya binti zenu, msiwalazimishe binti zenu kufanya ukahaba, kujiuza, ikiwa yawezekana kuwajenga katika malezi bora na kuwatunza, kuwafanya hivyo ili kujipatia mafao ya kidunia yenye kupita. Qur'ani iliangalia kila nyanja. Tafsiri yake ni tumesema kweli, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Lakini pili, muone ni namna gani Allah anawapenda. Akatafuta mtu ambaye anatosha, ni kama ninyi watu, anatosha kuwa kiungo, anatosha kuwa kiigizwa, lakini pia hana majivuno, hajitutumui, kwa lugha za leo hana mbambamba, amenyoka Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kuna wakati akili inatosha, usisubiri aya. Mfano, ukiwa una njaa sana, unaumwa, una matatizo kadhaa, alafu ukanyanyua mikono ukawataja waja wema na kuwaombea dua pasina kuongeza kitu, Mungu kwa sifa yake alimul ghaibi wa shahada anajua automatically huyu anawaombea yeye mwenyewe ana shida, bila ya kumwambia Mungu nimewataja hawa mie nina shida. Ukisema tu kwa dhiki ulizokuwa nazo, Allah anajua. Shekhe fulani, Allahumma ighfir lahu, shekhe fulani, Allah, Mungu anajua huyu anapita denge, kashikwa. Na kwenye hili ukiitazama dunia na hali zake, ukamsoma Bwana Mtume Muhammad, ukiwa na akili timamu, lazima utambe naye, lazima umshangilie, lazima umtaje sana, lazima umsifie sana, kwa sababu ndiye pekee mkombozi wa dunia, Mtume Muhammad. Wewe na huyu majirani ama nyumba moja hamsemi, solution ni Mtume Muhammad. Wewe mwenye tabia ya kuvuruga ndoa za watu wakichumbia, na wewe unapeleka ya kwako. Na kuna watu mahodari, inafika wakati leo dunia imefika, kuna mashanta mpaka wakosa. Ukitaka binti ya Kiarabu nione mimi, ukitaka wa Kisukuma nione mimi, ukitaka wa Kihaia nione mimi. Yaani kuna madalali wa kila idara, dunia imefika hapo, anadalalia mpaka wanawake. Sio dalali wa vyumba tu bwana, mpaka wa mademu yupo. Unaweza ukamtuma ushenga mahala leo kapeleka kosa, akikuangalia wewe kaladhala, ikija nyingine pale mahala pazuri anapeleka nyingine, anasema ile mansubu nasiki yake hii. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Niwaombe ili nikae chini, ndugu zangu katika imani. Baada ya kuyasema haya, baba yangu Sheikh Talib, wanasheria wana maneno yao huwa wanasema taakhiru albayani an waqti alhajati la yajuzu, badala yake taakhiru albayani ila waqti alhajati jaiz. Dunia wakati inapambana na Uislamu inatumia vitu vya kuteka akili za watu. Niwaamshe, niwakumbushe kupitia Mtume Muhammad.
Moja katika vita kubwa ya Uislamu ni shule. Moja katika vita dhidi ya Uislamu ni shule. Nisieleweke vibaya. Waislamu, elimu ndiyo jambo letu. Elimu ya dini na hii inayoitwa elimu ya mazingira, tuna wajibu kuzisoma kisawasawa. Lakini leo kuna shule zimeanzia nasari mpaka high school hazina dini chembe. Waislamu wanaongoza kupeleka watoto zao. Msinielewe vibaya, lakini ni hatari kwenye Uislamu. Ta'khiru bayani an waqti alhajati la yajuz. Niseme Allahumma fashhad anni qad ballaghtu. Kipindi ambacho mtoto anatakiwa alainishwe moyo wake, atumbukizwe Mungu, atumbukizwe Mtume Muhammad. Ana miaka 4 anapelekwa nasari, hakuna dini, hakuna Qur'ani, hakuna Mtume. Akimaliza nasara moja kwa moja anaingia primary, hakuna Qur'ani, hakuna chochote, anatoka mpaka high school. Tunakuwa na msomi hajui Qur'ani, hajui chochote. Nanyi mashahidi, mara ngapi tuna viongozi anasoma kwenye kitabu cha Kiswahili kama alivyosema Bwana Mtume SAW, mpaka kusema sallallahu alaihi wasallam haelewi. Kalelewa sekula to sekula to sekula. Ni hatari, tunaona ni jambo la kawaida, lakini we are going to finish. Tunaumaliza Uislamu wenyewe kwa mikono yetu. Tunacheza ngoma hatumjui mpigaji, tunacheza ngoma hatumjui mwimbaji. Anarudi kachoka, ana mahomework ya masomo zaidi ya 6, bali wengine wako boarding. Anarudi ana miaka 16, 17, 18, form 6, hana aya, ana hadithi. Wewe unayesema mkereketwa wa Uislamu, nini unasaidia jamii? Hatuna maana tusisome sekula, sina maana hiyo. Lakini watu wanapeleka shule watoto zao, lakini anapata muda kwa sababu ana uwezo wa kumleta mwalimu nyumbani akasoma nini mtoto Qur'ani. Wasio na uwezo nini tunafanya? Hii ndiyo habari ya Mtume Muhammad. Wazee wetu waliposoma shule zetu za mitaani za kata, na sisi tumerithi kutoka kwao. Saa 8 kengele unarudi nyumbani, unapiga dona saa 9 madarasa, mpaka magharibi unarudi nyumbani. Leo tazameni watoto wetu wana muda huo kwenda madrasa saa 9. Kama sio 20% ni 30%. Kama Waislamu, nini fikra zenu kusaidia kizazi cha umma wa Mtume Muhammad? Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu dawrun walakin la yuaddi. Kila mmoja anatakiwa asimame katika nafasi yake. Misikiti yote vimejaa vijiwe vya kahawa na alkasus, hakuna darasa. Kila mmoja mufti misikiti yote imezungukwa na alkasus, mujarab na kahwa. Kila mmoja mufti, muuza na mnunua. Mufti anatoa fatwa, Sheikh Ali Muhyiddin anasema anatoa fatwa. Tumefikishwa hapo, ni vita. Hakuna wa kusaidia zaidi ya sisi wenyewe. Tunasaidiaje umma? Tunaukumbushaje umma? Tunamswalia Mtume, tunamfurahikia Mtume, tunaziimba kasida kama walivyoimba masahaba. Hata kama wengine watachukia, tutaendelea kuimba, tutaendelea kumsifu, tutaendelea kumtangaza, lakini na dini yetu, kwa maana ya sheria. Mmoja katika matabi alisema, anasema haya wakati ule, wa inna min afati dunya katharata alqurai wa qillata alfuqaha, katika janga kubwa linalotafuna ulimwengu. Anasema haya tabi'i zama hizo, katika janga kubwa linaloutafuta ulimwengu, wasomi wako wengi, wanaojua sheria ya dini wachache. Sharamia utajua rasti, Utajua bayati, utajua ajimu, utajua kila kitu. Tunapata raha ukisoma Qur'an, lakini ikitokea imamu kahuduthi kwenye rukui, nini tunafanya? Shughuli iko hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.